Manispaa ya Ilemela imekusanya zaidi ya bilioni 13 katika mwaka wa fedha ulioisha. Mkurugenzi Manispaa ya Ilemela Umi Wayayu alipokuwa kwenye kikao cha baraza la madiwani amesoma taarifa ya makusanyo ya mapato kwa mwaka wa fedha ulioisha na fedha hizo zimeelekezwa katika miradi mbalimbali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha ulioisha Juni 2024, halmashauri yetu imeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 13.698 ambayo ni sawa na asilimia 95 ya makisio ya bajeti ya mwaka kwa bajeti ya mapato ya ndani. Lakini vile vile taarifa ya mapokezi ya miradi kwa robo ya nne, kwa upande wa fedha za ruzuku kutoka serikali kuu tulipokea kiasi cha shilingi bilioni 1.675 ambayo fedha hizi zilielekezwa katika miradi ya elimu msingi na sekondari kama ifuatavyo. Kwa upande wa elimu ya msingi, kiasi cha shilingi milioni 507 ilipokelewa kupitia mradi wa Boost, ambapo kati ya fedha hizo shilingi milioni 351 ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya mkondo mmoja kata ya Masemele kata ya Shibula. Shilingi milioni 155 na shilingi milioni 155.5 ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ya awali ya mfano ambayo yanajumuisha matundu 12 ya vyoo na vyumba vitatu vya madarasa Kayenze ndogo kata ya Bugogwa. Na kwa upande wa elimu ya sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 268 kwa upande kupitia mradi wa SEQUIP kama ifuatavyo. Shilingi milioni 584 ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Masemele kata ya Shibula. Shilingi milioni 584 nyingine ni kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ilabela kata ya Bugogwa, na shilingi milioni 100 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mwalimu katika shule yetu ya sekondari ya Kisenga ambayo ni itakuwa 2 in 1. Katika hatua za utekelezaji, kwa kuwa fedha hizi zimeingia mwishoni mwa mwaka wa fedha mwezi Juni, kwa hiyo tunategemea zitaanza kutumika baada ya kupinduka huu mwaka mpya wa fedha, ambapo mpaka sasa taratibu za maandalizi ya fedha yamekamilika, masuala ya reconciliation yamekamilika, na sasa tuko kwenye hatua za kufanya bajeti ili hizi fedha zianze kutumika. Lakini eneo la pili ilikuwa ni taarifa ya miradi ya mapato ya ndani. Katika robo ya nne jumla ya shilingi milioni 743.4 zilielekezwa katika miradi mbalimbali katika kata zetu kwa mchanganuo ufuatao. Shilingi milioni 174 zilikuwa kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi katika barabara ya Buswelu Nyamadoke, Nyamongolo na Buswelu Busenga Coca-Cola. Kwa hiyo hizi tumiwa kwa ajili ya kulipa fidia kwenye yale maeneo ambayo mradi wetu wa barabara umepita. Lakini shilingi milioni 100 ilipelekwa kwa mkandarasi wetu yule ambaye anatekeleza mradi wa barabara kwa kupitia mapato ya ndani, barabara ya hospitali yetu kule kata ya Kasangabui. Lakini shilingi milioni 40 zilipelekwa kwa ajili ya kwenda kuendeleza ujenzi wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Nyakato. Milioni 35 zilielekezwa kwa ajili ya umaliziaji wa hosteli ya watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Buswelu kata ya Buswelu. Shilingi milioni 30 zilielekezwa kwa ajili ya umaliziaji wa maabara zahanati ya Kahama. Milioni 30 nyingine zilielekezwa kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa ofisi ya kata Nyasaka. Milioni 25 ni kwa ajili ya umalizaji wa madarasa mawili shule ya msingi Kiloleli kata ya Ibungilo, na shilingi milioni 25 ni kwa ajili ya umalizaji wa madarasa mawili shule ya msingi Umoja kata ya Shibula. Vile vile tulielekeza milioni 25 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa mawili shule ya sekondari Lumala kata ya Ilemela. Milioni 25 kwa ajili ya uendelezaji wa zahanati ya Bwiru kata ya Pasiansi. Milioni 25 kwa ajili ya umaliziaji wa madarasa mawili Bugogo, shule ya msingi Bugogwa kata ya Bugogwa. Shilingi milioni 22 kwa ajili ya uendelezaji wa ujenzi wa ofisi ya kata ya Meko. Shilingi milioni 20 kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati ya Kawekamo. Shilingi milioni 20 nyingine ni kwa ajili ya umaliziaji wa ofisi ya mtaa Kilimahewa kata ya Nyamanoro. Shilingi milioni 20 nyingine ilikuwa kwa ajili ya uendelezaji wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Bezi kata ya Kayenze.
Shilingi milioni 20 kwa ajili ya uendelezaji wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Ruhanga kata ya Kiseke, na shilingi milioni 20 nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya uendelezaji wa zahanati ya Rubala kata ya Kitangiri. Vile vile tulitoa shilingi milioni 19 kwa ajili ya utengenezaji wa barabara ya mawe Kigoto kata ya Kirumba, milioni 16 kwa ajili ya matengenezo ya mitaro eneo la makaburi kata ya Buzuruga, milioni 15 kwa ajili ya umalizaji ofisi ya mtaa Kabusu kata ya Sangabuye, milioni 11 kwa ajili ya umaliziaji wa ofisi ya mtaa Nyashiba kata ya Sangabuye na shilingi milioni 10 kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba ya mwalimu Nyamongolo shule ya msingi kata ya Nyamongolo. Vile vile tuliweza kutoa shilingi milioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa choo katika soko la Omari kata ya Kawekamo, shilingi milioni 6 na laki 2 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la mama na mtoto zahanati ya Chamwenda kata ya Ibungilo. Kwa hiyo hizo ndio fedha ambazo tulizitoa na kuzielekeza katika miradi ya maendeleo kupitia mapato ya ndani.